Katika shule maalum ya BL Teza eneo la Karungu, kaunti ya Migori, darasa la kipekee linaendelea. Tofauti na vipindi vya kawaida vya masomo vinavyojumuisha mafunzo na kusoma na kuandika maelezo, darasa hili linawaruhusu watoto kuangalia hisia zao na kujieleza kupitia sanaa. Shughuli hii inayojulikana kama sanaa ya tiba, yani art therapy, inalenga kuwapa watoto nafasi ya salama ya kueleza hisia zao.
Basically, art therapy gives you an opportunity to transfer what's on your mind to paper. And therapy happens as you do the transferring, because as you draw, you're processing the incident.
Katika darasa hili wanafunzi wanachora, wengine wanapaka rangi na wachache wanapata faraja kwa kuandika mashairi. Kila mchoro na neno linaonyesha hisia zao, matamanio yao na maelezo kuwahusu.
With these children, when we first started, there was a lot of withdrawal, holding back, fear, not trusting that what they are thinking is what they can put on paper. But we have seen a progression.
Mpango huu wa tiba ya sanaa ni muhimu sana kwa wanafunzi wasio na uwezo wa kusikia na kuongea. Kwa watoto hawa wengi, njia za kawaida za mawasiliano ni changamoto. Sanaa imekuwa sauti yao na kiunganishi cha wao na walimu wao pamoja na wenzao.
So you find art therapy brings them together and even create some happiness in them. They can now communicate.
Wengi wa watoto hawa wamedhulumika kimwili, kihisia na kwa maneno, na hivyo vikao kama hivi vinatoa fursa kwao kujieleza. Wengine wana kumbukumbu zisizofaa za matukio ya ukatili kama dhuluma za kimapenzi na kutelekezwa.
Them, they are abused, thinking that they can't speak out because of that kind of abuse. Like we have one of our learners who was first raped here before coming to our school. Then later on, another sexual abuse, then they got a baby. So the first rape made her have HIV AIDS.
Mfumo huu wa matibabu, wanavyosema, unatoa fursa ya kushughulikia matatizo kama haya na kuanza uponyaji kwa watoto.
Art therapy is one of the activity that aims to create a safe space for children first to express themselves and start a healing process from trauma. And we have been seeing in both countries that this activity is appreciated by children, by teachers themselves, and this is quite an achievement.
Hata hivyo, mpango huu haujalenga tu watoto wenye ulemavu. Mashirika kama We World Kenya yanajitahidi kushirikisha watoto wa marika yote wa maumbile tofauti na kuwapa njia za kujieleza. Sheila Amani Otieno, mshiriki mchanga, anaelezea jinsi mpango huu umebadilisha maisha yake.
Art therapy helps me at school how to draw and relax my mind when I have problems. At home it helps me to relax when something is bothering me and when I feel unhappy.
Wenzake pia wanamuunga mkono, akielezea jinsi vikao hivyo vimewapa furaha na kuwasaidia kukabiliana na changamoto zao.
Art therapy is important to I because it helped me to solve problems and how to control my feelings.
Kulingana na wataalamu wa afya, kusaidia watoto kukabiliana na matatizo kunajumuisha kuwapatia njia za kujenga na kueleza hisia zao. Ni muhimu kuwahimiza watoto kuandika, kuchora au kupaka rangi hisia zao katika safari yao ya kupona. Kwa watoto hawa ni safari ya uponyaji inayotambua uwezo wa sanaa katika jamii. Eunice Omolo, Runinga ya K24.